Kenya inajitayarisha kuwa mwenyeji wa kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira litakalofanyika kati ya tarehe 4 hadi 6 mwezi Disemba mwaka huu. Kongamano hilo linalonuiwa kuvutia takriban wajumbe 5,000 kutoka karibia ya mataifa 100 kote duniani linapania kujadili jinsi ya kutunga sera zitakazoangazia uchafuzi wa mazingira. Haya yamesemwa na waziri wa mazingira nchini Judy Wakhungu, aliyetaja imani yake kwamba Kenya iko na nia njema katika kukumbatia usafi wa mazingira na haswa baada ya kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki. Marufuku hiyo imegonga miaka 100 kamili.
At the environment now, you can see how effective it has been in terms of the level of cleanliness. Unfortunately, there are those who are against, are not working with us and are actually contravening the law. So in terms of that, we have made about 60 arrests, and we're going to step that up. When it comes to monitoring the ban, NEMA is working in all counties. We have officers in all counties. So NEMA is working in all counties with county staff that are dedicated to ensuring compliance with the law.